Sio mrefu sisi katika wilaya yetu ya Mbinga karibu kata zetu zote zitakuwa na shule ya sekondari kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo ni jambo la upendo na ni jambo la ahadi. Kama tunakumbuka Mheshimiwa Rais wakati analihutubia Bunge kwa mara ya kwanza baada ya kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yako mambo mengi aliyozungumza, lakini huwa napenda kurejelea mawili aliyoyasema. Moja, alisema kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu wakati anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuapishwa, alisema anamshukuru, anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kusimamia rasilimali za nchi hii na ili azitumie rasilimali hizo kusogeza huduma za kijamii karibu na wananchi. Sisi wote ni mashahidi ndugu zangu, tunaona jinsi ambavyo, na ndio maana nimetoa hata mfano wa mradi huu hapa wa shule yetu ya msingi ya Matengo, shule yetu ya sekondari ya Dr. Philip Mpango, ambazo kwa ujumla fedha tulizoletewa ni karibu milioni 900 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo miwili, lakini na maeneo mengine ambazo fedha tumekuwa tukiletewa. Kwa hiyo kile alichokiahidi Mheshimiwa Rais wakati alipokuwa analihutubia Bunge kwa wilaya yetu ya Mbinga na maeneo mengine, tunaona kazi inayofanyika amelifanya. Lakini la pili alilosema ni kwamba yeye kama kiongozi wetu hatapenda kuongoza serikali inayonyanyasa, inayoonea au kuwadhulumu wananchi wake. Na tumeona hatua mbalimbali ambazo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inachukua katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata haki yake, haonewi, na hata sisi viongozi ambao ametupa dhamana ya kumsaidia kusimamia shughuli za maendeleo katika maeneo mbalimbali, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na wengine, yako maelekezo mahsusi kwamba lazima tujikite katika kusimamia na kushughulikia changamoto na kero mbalimbali za wananchi na kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi ambaye anaonewa. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba kunapokuwa na jambo, kunapokuwa na changamoto, basi msisite kupaza sauti kwa kushirikisha viongozi wa ngazi mbalimbali, kwa sababu uzuri serikali yetu ina muundo mzuri kuanzia ngazi ya chini kwenye ngazi ya mtaa au kijiji, kitongoji, unakuja kwenye ngazi ya kata, unakuja kwenye ngazi ya halmashauri, wilaya na mkoa na kuendelea. Na sehemu hizi zote ukiona kiongozi kwenye ngazi ya mtaa, kitongoji anakuzengua, nenda hatua nyingine. Kuna viongozi ngazi ya kata hawakusaidii, kuna hatua, nenda kwenye tarafa, tunao maafisa tarafa wetu. Hakusaidii, kuna ngazi ya halmashauri, wapo viongozi, mwenyekiti wa halmashauri, wako wataalamu. Hawakusaidii, kuna ofisi ya mkuu wa wilaya. Ukiona mkuu wa wilaya anakuzengua, kuna ngazi yake ya juu pia. Kwa hiyo tusikae tunanung'unika, tusikae tunanung'unika kama kuna jambo ambalo tunaona haliko sawa, ni vyema tukafahamishana, kwa sababu hiyo ndio mwelekeo na ndiyo maono na ndiyo dira na ndiyo matamanio ya kiongozi wetu, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akisisitiza kwetu sisi viongozi ambao ametupa dhamana ya kumsaidia kwamba lazima tuhangaike na kero za wananchi. Huwezi kaa pembeni, huwezi kaa pembeni. Kwa hiyo niwaombe sana tutumie fursa hiyo.